Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa PETER.N. Mayungu, mwenyekiti wa kwaya ya Viumbe Vyote, barabara ya 13 Ulyankulu. Maeneo hapa nilipo ni maeneo ambapo jengo la kanisa la Viumbe Vyote lilikuwa lipo lilipoanzia pia, na lilianza mwaka 1973. Na hapa niliposimama ni sehemu ambapo kulikuwepo na madhabahu, ambapo madhabahu hiyo ndio ilitumika kwa ajili ya utungaji wa nyimbo hizi za kwa viumbe vyote pamoja na SAMSONI NA DELILAH, ikiwemo na nyimbo zingine ambazo zilizovumika zilitungiwa kwenye kanisa hili, kwenye madhabahu hii, na watunzi sio wengine, ni mimi nikishirikiana na mwenzangu EDMOND H. Kosani ambaye alikuwa ni mwalimu msaidizi kipindi hicho, mimi nikiwa mwalimu tena nikiwa mwenyekiti msaidizi, lakini pia tulishirikiana na huyu kwa ajili ya utunzi wa nyimbo hizo. Jengo hili lilikuwa ni jengo la tope kwa chini, lakini pia kwa juu lilikuwa limeezekwa kwa nyasi. Mazingira yalikuwa ni hayo ya jengo hilo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu baada ya kuwa tumetunga nyimbo hizo na kuzitoa, baadaye ilionekana kwamba tuhame kutoka kwenye tope tuingie kwenye jengo lingine ambalo ni jengo la kuezekwa kwa bati. Ndugu mtangazaji, hapa niliposimama ni kifusi cha kanisa la pili baada ya kuwa tumetoka kwenye kanisa lile la awali. Na hili kanisa lilizaliwa mwaka 1982. Na hii inakuwa ni kama ukumbusho ambapo ndipo tuliona baraka za Mungu na tukiwa tunaimba nyimbo zile mlizozisikia kwamba za SAMSONI NA DELILAH, za wakati wa Nuhu. Hapa ndipo kwaya hii ilianza kuchipuka na kuona nguvu, wakiimba, wakisimama na kuimba, kanisa linabubujika na Mungu na Roho wa Mungu akiwa anaonekana akifanya kazi ndani ya kanisa hili. Tukiwa na mwenzangu ambaye ni mwalimu msaidizi kwa kipindi hicho, kwa sasa hivi ni mwalimu, lakini kwa kipindi hicho alikuwa ni mwalimu msaidizi, na tukitunga kwa pamoja, tukishirikiana pamoja na waimbaji, huku tukiwa tunamuona Mungu katika utunzi huu na uimbaji wa kanisa, katika kanisa hili na katika kwaya hii. Kwa hiyo hapa ndipo maeneo mimi na mwenzangu EDMOND H. Kosani ndipo tulipoweza kuoa mwaka 1983, tukioa katika kwaya hii hii tu, wachumba tuliwapata humu humu, tukabarikiwa humu humu, tukaoa siku moja na tukaendelea na huduma ya Mungu tukiwa pamoja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu aliendelea kututia nguvu tukiwa pamoja, tukishirikiana na mpaka leo tunaendelea kushirikiana tukimuona Mungu. Kwa hiyo katika nyimbo hizo hapa ni kumbukumbu, ni kumbukumbu ya nyimbo zile. Hatuwezi kupasahau ndani ya maisha yetu, hatuwezi kupasahau kwa sababu ni kumbukumbu ndani ya moyo. Hata tukifa hapa ni kumbukumbu. Tunafikiria ikiwezekana tuweke kumbukumbu ambayo itaendelea kudumu. Kwa hiyo nyimbo hizo tunazikumbuka, kwa mfano kama SAMSONI. Hebu nikuimbie kidogo kidogo pamoja na mwenzangu. SAMSONI mnadhiri wa Mungu alikuwa na nguvu nyingi alizopewa na Mwenyezi. Nafikiri nyimbo kama hizo pamoja tukiweka na katika viumbe vyote vilivyoumbwa binadamu kaumbika kuliko vyote. Ni hapa, ni hapa, ni hapa ndipo tulikuwa tunaimbia nyimbo hizo. Kanisa linabarikiwa, watu wanaponywa magonjwa. Kwa hiyo hapa hatuwezi kupasahau. Ni mahali ambapo ni pa historia ndani ya maisha yetu, hata kwa kizazi kitakachokuja. Baraka zote pamoja na kuwa tumehamia kwenye jengo la kisasa, baraka zote tulizipata kwenye jengo hili ambalo linaonekana kwamba ni jengo la kawaida ambalo ni sio zuri sana, lakini baraka zinatoka mahali ambapo sio lazima iwe sehemu ambayo inaonekana kwamba ni nzuri zaidi. Ni maeneo hapa kwenye tope, kwenye nyasi ndipo baraka zilipopatikana. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu pamoja na kupata jengo lingine zuri, lakini baraka zote zilianzia hapa. Huu ni mti ulioanza na kanisa hili la awali ambalo lilikuwa ni jengo la tope pamoja na nyasi kwa juu, ambapo huu mti ulikuwa bado mdogo.
Ulikuwa haujakuwa, ulikuwa katika hali ya udogo, lakini ulikuwa na kivuli. Watu wakitoka kanisani wanakuja kupumzikia chini ya mti huu. Huu ni kumbukumbu pia ambayo hatuwezi kuisahau. Nafikiri hata mwenzangu anaweza akausemea hata kidogo. Hebu usinakumbuka huu mti?
Ndio.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunakumbuka huu mti ni ukumbusho. Tukitoka tu kwenye ibada, watu walikuwa wanatulia chini ya huu mti, wanapunga upepo, wanabadilishana mawazo, na tumeendelea kuulinda huu mti ili uendelee kuwa ukumbusho hata kwa vizazi vijavyo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unaona huu mti umeendelea kustawi vizuri kwa sababu umelindwa. Ni ukumbusho. Na kipindi hicho sisi tulikuwa vijana wadogo, lakini tunamshukuru Mungu alitutumia, aliendelea kututumia hata kama tulikuwa katika mazingira duni. Tulimuona Mungu na Mungu aliendelea kujitukuza. Mbarikiwe sana.
Ndugu mtangazaji, hili ndo jengo la tatu ambalo tumelijenga la kisasa kabisa. Baada kutoka kwenye jengo la kwanza na la pili, tukaona kwamba tuhamie huku mlimani kabisa juu, jengo ambalo msingi wake ni wa mawe imara na tofali za kuchoma, na limetengenezwa kwa ubora zaidi kuliko yale majengo. Ni baada ya kuona kwamba sasa imefikia wakati tukawe na jengo zuri. Hili jengo lilijengwa mwaka 2002 na mpaka sasa hivi tunaendelea kuliabudia na tukimwona Mungu akifanya mambo makubwa katika kanisa hili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tumetoka mbali, sio jambo la kawaida. Kwa miaka hiyo yote sisi tunaendelea kuishi na pia jengo linaendelea kuonekana kwamba Mungu ametubariki, ni baraka kutoka kwa Mungu. Hili tunamshukuru Mungu kwa sababu tulitoka mbali sana. Ni jengo ambalo limejengwa, lakini pia kwa chini tumeweka vigae, vimewekwa vigae, hata inayo ni nzuri pia. Tunamshukuru Mungu kwa sababu vigae tayari vimo, na kwa ndani linapendeza na kwa nje limewekwa, linaonekana lina vioo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo kutokana na jinsi tulivyoanza na mpaka sasa hivi tulivyo. Mtu asikate tamaa, usiwepo na kukata tamaa. Huwa tunaanzia mbali. Wengine wanataka waanzie pazuri, lakini ni vizuri mtu akianzia mbali halafu anakuja kubarikiwa hapo baadaye. Maana kwa kawaida walio wengi wakianzia karibu wanaishia karibu, lakini ukianzia mbali unaweza kuishia tena mbali. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hali hii hatukutegemea huko nyuma kwamba tungeweza kuifikia, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa jengo zuri. Tunamshukuru Mungu. Hata mtu akija anaona kwamba viumbe vyote sasa wako hapa, lakini hawajui kwamba tulitoka wapi. Tulitoka kwenye tope na nyasi, na sasa tuko kwenye nyumba nzuri ya tofali za kuchoma na marumaru zikiwemo, vigae vimo humo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.